Mpenzi mtazamaji, mwanafunzi wa lugha ashirafu ya Kiswahili, mwanafunzi wa chuo kikuu na vilevile mpenzi wa fasihi kwa kijumla. Ni matumaini yangu kwamba upo freshi na uko vizuri popote ulipo. Karibu tena katika uchambuzi wa kazi mbalimbali za kifasihi. Hii leo tunaanza na tamthilia yake Ebrahim Hussein ya Mashetani, ambapo tunataka kukueleza ploti ama matukio yote ambayo yametendeka katika tamthilia hii, kabla ya vilevile kukufanyia uchambuzi wa kina kuhusiana na kazi nzima ya Mashetani ya Ebrahim Hussein. Kile ambacho tunakuomba ni kwamba unapoendelea kutazama kazi hizi, hakikisha kwamba upo subscribe katika channel hii, na kisha baadaye hakikisha kwamba unatuachia comment pale chini katika comment section. Nitakuwa unaungana na Richard Ondoli Amunga na vile vile Mama Sipro Samra katika kutekeleza hafla hii nzima ya uchambuzi na kuwasilisha ploti ya Mashetani yake Ebrahim Hussein. Karibu, jina langu ni Papa Kombo.
Kitabu au tamthilia Mashetani inaanza na onyesho la kwanza, ambapo onyesho hili linaanza pale ambapo kuna vijana wawili, Juma na Kitaru. Vijana hawa wanaelekea mbele ya mbuyu wakiwa katika matembezi yao. Juma anatokea kuwa katika ukabaila wa Ubwenyenye, huku Kitaru akitoka katika ukabaila wa Unaizi. Juma ambaye ni rafiki ya Kitaru, wakiwa katika matembezi, anapendekeza kwamba waweze kuigiza mchezo wa binadamu na shetani. Juma anaamua kuwa shetani huku Kitaru akiwa binadamu katika mchezo huu ambao wanataka kuigiza wakiwa katika matembezi yao. Juma anaingia katika pango baadaye la mbuyu ambao tayari tushauona pale juu na kukaa kule ndani kwa muda mrefu. Basi bila kupoteza wakati, mchezo unaanza huku shetani akijisifia kuwa na uwezo ambao hauhifadhiki wala kuhesabika. Vile vile shetani huyu anasema kwamba ana ubaya ambao hauwezi kusemezeka. Isitoshe, anasema ana uwezo wa kujenga, kubomoa, kutukuza, kudhalilisha na mambo mengine mengi ambayo anataka yeye mwenyewe kuonyesha mbele ya huyu binadamu. Shetani anataka kuingia katika nafsi ya binadamu baada ya kumuonyesha uwezo wake wa kishetani, kama vile kujigeuza ndege, kuwa upepo, kuruka juu ya tawi na kuligeuza kuwa kiti, huku akitaka binadamu afanye nini? Afanye lengo moja tu, kumheshimu. Shetani anamtoa binadamu uoga kwa kumuita rafiki. Binadamu anamheshimu shetani na papo hapo anamuingia binadamu na kumvunja vunja maungo na kuondoka. Anakokwenda kinabaki kitendawili. Baadaye binadamu anagutuka akiwa na chuki na ghadhabu na kumuita shetani huku akiwa amejivunja na akijivuna na atamuua. Shetani anajitokeza na kuomba mambo matatu. Shetani huyu kweli ana mambo. Jambo la kwanza ambalo anamuomba binadamu ni swali. Je, anamuuliza, umepata kumsikia nani akijichinja mwenyewe? Swali hili lina utata na linafaa kutatuliwa na binadamu. Swali la pili au kitu cha pili ambapo shetani anaomba kutoka kwa binadamu ni kwamba washerehekee kifo chake kabla ya binadamu kumuua. Na tatu, binadamu achague namna ya kusherehekea kifo cha shetani. Baada ya maombi haya matatu, waigizaji hawa wawili ambaye ni Juma na Kitaru wanaamua kufanya sherehe kwa Worlds, ambapo ni mahali fulani ambapo hatujaelezwa ni wapi, ambapo shetani anampa binadamu kisu naye anamchoma shetani kwenye mbavu na kuamua kumuua shetani ambaye anakufa huku akicheka. Sehemu ya pili, onyesho la kwanza, mandhari ni nyumbani mwa Kitaru ambapo yanafanyika akilini mwa Kitaru. Juma anakuja kumtembelea rafikie Kitaru, wote ni wanafunzi wa vyuo vikuu. Baada ya mazungumzo mafupi, Juma anamsihi Kitaru waende kutazama sinema ya Cowboy. Kitaru anakataa ombi Na baadaye babaye Kitaru anakuja nyumbani kwa furaha huku akiwaelekeza kutazama benzi lake jipya alilonunua na kuwaigiza waende katika matembezi. Juma hata hivyo anakataa kuenda matembezini na kuenda nyumbani kwao. Katika sehemu ya pili, onyesho la pili, mandhari ni nyumbani kwa Kitaru au nyumbani kwa akina Kitaru. Babaye Kitaru anasoma gazeti huku mamaye akishona nguo kwa mkono. Kitaru anawaza huku akiwa na kitabu mapajani. Ghafla babaye Kitaru anapendekeza kununua poultry farm, wazo aliloliona gazetini. Baada ya mazungumzo na mkewe, baba anagundua kuwa mwanawe yu kwenye mawazo mazito. Anajaribu kumdadisi ili apate kujua shida yake, ila wanakosa kupata jibu kamili. Katika sehemu ya pili, onyesho la tatu, mamake Kitaru anaingia chumbani mwa Kitaru na kumpata Kitaru akiwa bado kwenye mawazo. Anapomuuliza anachofikiria Kitaru, anamweleza hadithi aliyosimuliwa na bibie Juma, hadithi inayohusu chewa mkubwa anayevuta pumzi. Kisha akishavuta pumzi, maji yote yanakupwa na kuingia kinywani mwake huku akiyameza mashua yoyote anayoitaka. Mama anamsihi atupilie mbali hadithi hizo za kitambo. Kitaru anamdadisi Mfaume ambaye ni mfanyikazi wao pale nyumbani iwapo anaamini uwepo wa mashetani. Mfaume anakubali na kumsimulia kisa cha dereva aliyelipitua gari. Katika onyesho hilo hilo la pili, samahani, katika sehemu hiyo ya pili, onyesho la nne, mandhari ni chumbani mwa Kitaru. Mawazo ya Kitaru yamemlemaza na wanafanya wazazi wake wafikiri kuwa yu mgonjwa. Mama anapendekeza Kitaru atafutiwe dawa za kienyeji, lakini babaye tayari amemuita daktari wa pili. Daktari huyo anakisia kuwa Kitaru anaugua neurosis inayotokana na kusoma au kufikiria kwingi. Hata hivyo, daktari anayekuja kumpima Kitaru anapendekeza kwamba mtoto huyo apelekwe kwenye mganga wa kiakili. Basi baada ya kukamilisha maonyesho sehemu hizo mbili, tunaenda katika sehemu ya tatu, onyesho la kwanza. Mandhari ni nyumbani kwa akina Juma. Juma anasoma huku mamaye akikuna nazi. Bibi yake vile vile amejinyoosha katika kitanda cha kamba. Mama na bibi wapo katika majibizano ambapo mama anadai kuwa Juma amebadilika na kuwa na kiburi kwa kutomtembelea rafiki yake Kitaru anayeugua kwa kuwa na roho mbaya. Anasema kwamba kijana huyu amekuwa na roho mbaya. Hata hivyo, bibi anamtetea Juma kwa kusema kuwa hajawahi kumwona huyo Kitaru nyumbani kwake hata kabla ya kuugua. Anadai kuwa sio lazima watu kuwa na utu, kwani walipokonywa mali yao wakapewa kina Kitaru. Onyesho linatamatika pale ambapo babaye Juma anamtafuta ili aje kumsaidia kuuza dukani. Katika onyesho la pili sehemu ya tatu, mandhari ni hotelini ambapo Juma yuko mezani akinywa soda. Watu wawili wanaingia hotelini na baadaye kuagiza whisky na bia. Punde watu hao wanaingia katika mazungumzo wakilalama kuwa wahudumu wa hoteli hiyo wanawadharau ila hali ni Waafrika wenzao. Vilevile wanazungumzia kufungwa kwa kampuni fulani na pesa kutojulikana ziliko. Wanadai kuleta wazo la usawa katika Waafrika wakitamani Mwafrika kuwa na maisha mazuri. Onyesho hili linatamatika Juma akiwa kwenye mawazo. Sehemu ya nne, onyesho la kwanza, ambazo ni sehemu za mwisho mwisho, mandhari nyumbani kwa kina Kitaru. Mamaye Kitaru anapiga pasi. Juma amekuja kumtembelea Kitaru. Mama anajaribu kumdadisi Juma kuhusiana na tabia na hali za kutisha za Kitaru pamoja na mchezo wanaocheza. Baadaye Juma na Kitaru wanaelekea kwenye mazungumzo. Juma anamuuliza Kitaru kuhusiana na ndoto aliyokuwa ameiota. Kitaru anamueleza kuhusu ndoto aliyoona kila mtu akiwa ameota manyoya. Kitaru vile vile anamuuliza Juma kuhusiana na mchezo waliokuwa wameucheza hapo awali, iwapo ulikuwa wa kupangwa au wa kiajali. Isitoshe, anahisi kuwa lipo jambo ambalo Juma anamficha. Onyesho linafika kaditama huku Kitaru akimuomba Juma waweze kurudia ule mchezo wao. Basi onyesho la mwisho, onyesho la pili, Sehemu ya nne, mandhari ni kwenye mbuyu wa pango. Juma na Kitaru wanaanza kucheza huku Kitaru akiomba achukue jukumu la kuwa shetani mara hii. Ombi hili linaisha kwenye mgogoro mkali. Wanavutana, kuangushana na kuvingirishana, kisa na maana Juma hataki kumwachia Kitaru fursa ya kuwa shetani. Juma anaamua kumuaga Kitaru na kuanza kuondoka akidai kuwa hawatawahi kuonana tena, sababu ikiwa mpanda ngazi na mshuka ngazi hakuna siku watashikana mikono. Sababu ya pili ikiwa kwamba wanaishi katika nyakati tofauti. Onyesho linafika mwisho huku Kitaru akidai na kusisitiza kuwa watakutana siku inayofuata kwa sababu hawawezi kuacha hadithi za jana kutawala roho zao.
Mwandishi ambaye ni Ebrahim Hussein ametumia mbuyu wenye pango. Kwa hivyo unaweza jiuliza mbuyu unaashiria nini? Kwa hivyo hapa mbuyu unaashiria nchi za Kiafrika. Pili, ametumia katika ule mchezo wake wa Shetani na Binadamu, shetani ametumiwa kuashiria ukoloni mambo leo. Kitabu kimeandikwa baada ya Tanzania kujinyakulia uhuru. Lakini swali ni je, mbona Ebrahim Hussein akaamua kuandika tena mambo ambayo yanahusu ukoloni? Kwa hivyo kuna ukoloni mambo leo ambao unakithiri katika nchi za Kiafrika, hasa zile ambazo zinakuwa. Pili, tuna binadamu. Binadamu hapa wanatumia kuwarejelea wananchi ambao wanajipigania katika kila hali kuhakikisha kuwa wako salama. Isitoshe, Juma na Kitaru wana tofauti mbalimbali. Juma anatoka katika kabaila la Ubwanyenye, lakini Kitaru anatoka katika ukabaila la Unaizi. Kwa hivyo hawa wote wanatofautiana kimawazo. Ukiona mwisho wa mchezo, Kitaru anajaribu kumsihi Juma akimwambia kuwa usikubali mambo ya kitambo yaje yakatutenganisha. Pia anamwambia kuwa Juma yeye alikuwa anajitetea akisema kuwa Juma yeye anaishi katika siku za jana, ili hali Kitaru anaishi katika siku za kesho. Kwa hivyo wana tofauti. Tofauti zao si za kibinafsi, bali tofauti zao ni za umma, unaonyesha ni matabaka mbalimbali katika jamii, matabaka katika nchi za Kiafrika. Hasa hapa tunaweza rejelea nchi za Kiafrika na zile nchi ambazo zimekuwa, ambazo tunaita third world countries, ambazo ni sisi nchi za Afrika, kisha kuna super powers ambao ni kama Marekani na kadhalika. Mpenzi msikilizaji, nitaingia moja kwa moja katika maudhui yanayojitokeza katika kitabu hiki cha Mashetani. Kwanza ni uonevu na unyanyasaji. Uonevu na unyanyasaji unajitokeza vizuri sana pale mwanzo wa mchezo. Shetani anamdhalilisha binadamu sana, anamvunjavunja maungo na kumlazimisha kutaja maneno ambayo binadamu hayafahamu. Kwa mfano, galasha. Unaona kuwa hata mimi mwenyewe siwezi kulitamka, lakini alikuwa anamnyanyasa. Haya yanabainika wazi katika jamii za sasa ama katika nchi za Kiafrika. Kuna wale ambao wana nguvu katika kielimu, nguvu katika kijamii, wananyanyasa wale ambao hawana uwezo. Kwa hivyo uonevu na unyanyasaji unadhihirika wazi katika jamii zetu za hivi leo. Pili, maudhui ya pili tutaangalia umuhimu wa elimu. Umuhimu wa elimu hapa unajitokeza pale ambapo tunamwona Juma na Kitaru wote ni wanafunzi kutoka vyuo vikuu, lakini wanatofautiana kimawazo. Kwa mfano, Kitaru anamuuliza Juma, nani akakwambia kuwa chuo kikuu ni factory cha kutoa mshahara? Juma yeye anaamini kuwa chuo kikuu lazima ukienda chuo kikuu umalize kusoma ukapate kazi, uwe unaishi maisha mazuri. Kwa hivyo katika jamii ya sasa vijana wanaamini kuwa wanafaa kumaliza chuo kikuu, masomo ya chuo kikuu, kisha waajiriwe na kupata hela za kwao. Lakini umuhimu wa elimu hapa, elimu inakusaidia wewe mwenyewe kujipanga kimaisha. Si lazima uajiriwe. Ndio maana Kitaru anasema si lazima, yani chuo kikuu hakikusaidii yani ukapate hela ama ukapate shamba, ukapate nini, la hasha. Kwa hivyo vijana wanafaa kujitegemea na kujiajiri wao wenyewe. Maudhui ya tatu ni kujitoa muhanga. Katika tamthilia ya Mashetani, katika ule mchezo wao kati ya binadamu na shetani, tunamwona kuwa binadamu amechoka. Baada ya kuvunjavunja maungo, anaamua kujitoa muhanga na kumwambia shetani, jitokeze kama we mwanaume kweli, jitokeze, unaogopa? Ushujaa wako wote unayeyuka.
Ukimwona mtu kashika silaha, tokeza. Mwoga we mkubwa, tokeza. Kwa hivyo binadamu ameamua kujitoa muhanga na kumwambia shetani, kuamua kupigana na shetani. Kwa hivyo katika jamii za sasa tunaona kuwa kuna wakati ambapo watu wanachoka na uongozi fulani. Tuseme kwa mfano ni kiongozi fulani amekuwa akifanya ubadhirifu katika sekta yake, wananchi wanasimama na kusema kuwa tumechoka. Ndio maana unasikia wengi wakisema haki yetu, haki yetu, kisha baadaye wanapata suluhu. Maudhui mengine ni nafasi ya mwanamke katika jamii. Nafasi ya mwanamke katika jamii inadhihirika wazi pale ambapo tunamuona Mama Kitaru anashona nguo kwa kutumia mkono. Kisha anaambia mwanaye kuwa unaona kuwa na nguo nyingi hapa, watu wengi wamekuwa wakiniletea nguo nashona. Kwa hivyo unapata kuwa kule kushona kwake kunampatia pato la kukidhi familia yake. Licha ya kuwa bwana yake pia alikuwa na hela, lakini hata yeye pia alikuwa anang'ang'ana kusaidia familia yake. Kwa hivyo wanawake wa siku hizi pia wanajaribu katika jamii wanajaribu kujituma kwa kila hali ili angalau wakapate pato lao. Kwa hivyo wanaume pia wanafaa kusaidiana na wanawake ili kuhakikisha kudhamini, yani ule uwezo ambao wanawake wanafanya. Kwa hivyo mwanamke anafaa ajitume bila kubagua chochote kile. Maudhui mengine ni kuona ni ulevi. Ulevi unajidhihirika wazi pale ambapo tunaona kuna watumishi pale, mtu wa kwanza, mtu wa pili, mtu wa tatu wakizungumza kwenye klabu. Walikuwa wanabugia vileo. Kisha mtu wa pili anamwambia kuwa yani wazungu wakija kule wanashughulikiwa bila kuulizwa maswali mengi. Lakini ikifika wakati wao wa Afrika wanaulizwa maswali mengi, hawashughulikiwi barabara kama wenzao. Tuna maudhui ya imani juu ya mashetani. Kitaru anaamini kuwa shetani yupo au mashetani yapo. Kisha anamuuliza mfalme kama anaamini kuwa mashetani yapo. Mfalme naye anaamini kwa kumwambia kile kisa ambacho alikuwa ameshuhudia dereva kulipitua gari. Kwa hivyo katika jamii mashetani, watu wengi tunaamini kuwa mashetani yapo. Pia wengine hufanya vitendo ambavyo vinakirii sana. Kisha wanatumia shetani kufunika, utasemaje? Yaani kufunika kile kitendo chao. Kwa hivyo watu wengi tunatumia shetani kuonyesha kuna uovu katika jamii, ama kitendo kingine kifanyika ambacho ni kiovu, ama kwa mfano ulaghai, ubadhirifu wa mali, mtu anasema oh, ni shetani kanilaghai. Lakini tusije tukatumia shetani kwa kila hali, ni heri tuwajibike. Maudhui mengine mpenzi msikilizaji ni kutii na kudhamini wazazi. Juma anapoagizwa na mamake ama anapoamrishwa na mamake amuonee jiko ambalo alikuwa anapikia kule, anamwambia naam, nitaenda kuona, lakini haendi. Kisha baadaye anasimama na kutoka mbio, yeyote asijue kule ambapo alienda. Kwa hivyo Juma hamtii mamake, anasema naam, nitafanya, lakini hafanyi chochote. Bibi anaona kuwa hilo ni tatizo, lakini sasa anaamua kumtetea kwa kujibizana na mamake. Kisha babake anapokuja kumtafuta ili aende akamsaidia kule dukani, napata kuwa Juma hayupo. Kwa hivyo katika jamii za siku hizi za hivi karibuni, ama jamii ya siku hizi pia, watoto hawawatii wazazi wao. Kwa hivyo ni vizuri tutii wazazi wetu. Maudhui ya mwisho, mpenzi msikilizaji, ni matabaka. Tuna matabaka mbalimbali katika jamii. Kuna tabaka la juu, la kati na la chini. Kitaru tumemwona kuwa alikuwa anatoka tabaka la unaizi, ili hali Juma alikuwa anatoka katika tabaka la ubwanyenye. Kwa hivyo pia tuna matabaka mbalimbali. Kuna yale ya, kwa mfano ulikuwa unaona wazungu wanahudumiwa, Waafrika hawahudumiwi. Kwa hivyo katika jamii tumeona kuna wale ambao wanatoka tabaka la juu, wengine wa chini, wengine wa la kati. Hayo yote tunashukuru. Kwa hivyo tumefika mwisho katika uchambuzi wa mashetani. Lakini bado hatujui kama Juma na Kitaru walienda wakaelewana. Manake Kitaru alimsihi waende wasikubali mambo ya kale yaje yakawatenganisha. Juma aliondoka, kwa hivyo hatujui kama alirejea wakakubali hayo maneno yasiwatenganishe. Asante.